Leo nimepata fursa ya kutembelea mabanda ya maonesho ya wabunifu katika viwanja hivi vya Jamhuri hapa jijini Dodoma, na kwa kweli nichukue fursa hii kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutoa fedha ili kuwawezesha wabunifu wa tasnia mbalimbali katika nchi yetu ili kuweza kutekeleza fursa hizo ambazo zinahitajika sana katika nchi yetu. Kwa hiyo nimefika hapa tukiwa na wataalamu wa wizara zinazohusika na masuala ya ubunifu. Kwanza nimepata taarifa kwamba katika mwaka huu wabunifu takriban 886 wamehusika katika nchi yetu yote katika mikoa yetu 26. Lakini pia wamechuja, wameenda kwa hatua, wamechuja na watapata wabunifu takriban 86 ambao watapata zawadi, lakini pia wabunifu hawa wote wataenda kuendelezwa. Sasa kwanza nipongeze sana kwa hatua hii ambayo nimeona, na nimeona kwa kweli wabunifu wengi wamehamasika. Unawaona kabisa wamehamasika na wana commitment nzuri ya kufanya ubunifu. Lakini kwa nini ubunifu? Mambo yote mazuri ambayo tunayaona, kuanzia mavazi tunayovaa, vyombo vya usafiri tunavyotumia na vyombo vingine mbalimbali vya kielektroniki na kadhalika, ni matokeo ya wabunifu. Kuna watu walikaa, walidedicate muda wao na utaalamu wao na vipaji vyao, wakagundua vitendea kazi ambavyo sasa hivi hapa duniani na nchini kwetu kwa ujumla tunaendelea kuvitumia. Kwa hiyo napenda tu kwanza ifahamike, dhana nzima ya ubunifu ni dhana muhimu sana ili kuboresha maisha ya sisi wa Tanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye ubunifu. Sasa nimepita kwenye mabanda ya aina mbalimbali. Niongelee mabanda ya teknolojia, kuna mabanda ya masuala ya afya, mabanda ya masuala ya ubunifu wa kibiashara na kadhalika. Nitaongelea mabanda kama matatu. Nikianza na moja la teknolojia, nimepita banda la DIT. Nimeona vijana wa chuo cha DIT pale wamefanya ubunifu wa mfumo ambao unatumika kupima joto la mtu kwa umbali wa mita kadhaa na kutambua kama na joto kubwa au joto la kawaida. Na hii inasaidia kwenye kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Magonjwa kama uviko 19 tunakumbuka wote tumekuwa tunapimwa kwa kusogelewa na mashine na nini. Sasa unaposogelewa maana yake hata anayekupima anakuwa hatarini ya kuambukizwa pia. Lakini hawa wameweka mashine ya mbali ambayo ina, nimependa ubunifu wao, ina taa mbili. Ina taa ya kijani lakini pia ina taa nyekundu, lakini pia ina mota ya kufunga na kufungua gate. Sasa uzuri wa ile ni kwamba mtu akipimwa kwa mbali, kama joto lake ni la kawaida, taa ya kijani itawaka. Halafu gate litafunguka, kama ni airport au eneo jingine lolote ataingia, ataendelea na shughuli zake. Yaani kama joto lake liko juu ya wastani, taa nyekundu itawaka kuonesha kwamba joto lake ni la juu. Lakini ile geti litafungwa, kwa maana yake hataweza kupita, kwa maana ya kutaidi kucontrol haya magonjwa. Kwa nimeipenda, tumekuwa tunatumia thermoscanners kwenye airport zetu, lakini hatukuwa na mfumo wa kuruhusu thermoscanner kucontrol ufungaji na ufunguaji wa geti. Kwa nimewapongeza. Nimekwenda kwenye banda lingine la mwanafunzi wa Ngana anaitwa wa Nganza Sekondari Mwanza. Na yeye ameonyesha ubunifu wake kutumia mimea yetu iliyopo kwenye jamii yetu kutengeneza pesticides, dawa za viuadudu kama mbu, mende, kunguni na kadhalika. Na uzuri ile dawa ni ya asili ya majani ya kawaida, haina harufu, kwa wale wetu wenye allergy na nini haiwezi kuwaathiri, lakini pia ni gharama yake automatically inaweza kawa nzuri kulinganisha na hizi nyingine. Kwa hiyo nimefurahia sana ubunifu ule, na ukizingatia kwamba hawa wadudu wanaoeneza magonjwa kama mbu bado ni tatizo kubwa, na ugonjwa wa malaria bado ni ugonjwa ambao unatishia afya za Watanzania na ni ugonjwa unaoongoza kwa vifo. Lakini nimekwenda kwenye eneo la wabunifu ambao wao wanatumia vifuu vya nazi kutengeneza carbon ambayo inatumika kwenye migodi ya madini, na vifuu vile vya nazi ambavyo vimekuwa takataka kwenye maeneo mengi ya miji yetu na vijijini, kumbe ni rasilimali, ni raw material nzuri ya kuzalisha carbon ambayo inahitajika kwenye migodi ya uchimbaji wa madini. Na wameweza kupima TBS ina uwezo wa kunyonya kwa ppm karibu 98%. Kwa hiyo iko juu ya viwango vizuri, lakini nilichonifurahisha zaidi wametumia fursa ya 10% ya mikopo ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Wamepata milioni 15, wamewekeza, wamepata masoko na kazi inakwenda. Kwa ujumla, mabanda yote niliyopitia, wabunifu wamefanya kazi kubwa sana ambayo inatija sana kwa taifa letu. Na sisi tumekubaliana kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu na wadau wengine wote Kuhakikisha hawa wabunifu hawapotei, tunaendelea kuwaendeleza, kuwafuatilia kwa karibu ili ubunifu wao na vipaji vyao viweze kuendelezwa ili nchi yetu iweze kupata manufaa, lakini na wao wenyewe waweze kupata manufaa yanayotarajiwa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mkakati na kwa mwaka huu ni zaidi ya milioni 900 zinatumika kwa ajili ya shughuli hii kuhakikisha sasa wale ambao wanaonesha uwezo na vipaji vya ubunifu kwanza wanaendelezwa, wanafuatiliwa kwa karibu. Ndio maana hapa karibu wabunifu 886, lakini wameshiriki vizuri na wamefuatiliwa kwa karibu. Lakini kuna wale ambao watapata zawadi karibu 86 plus. Lakini wote hawa wote ambao wameshiriki, umewekwa utaratibu wa kuwafuatilia, kuwawezesha na kuwawezesha ili waweze kuanza sasa kuweka ubunifu wao kwenye practice ili waanze kuleta matunda ambayo yanatarajiwa. Na swala la serikali kununua ubunifu au kutonunua ni swala la kwanza makubaliano kati ya mmiliki lakini na serikali, na ni hiari pia mmiliki kuwa tayari kumiliki mwenyewe au kuamua kuuza. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo liko very subjective, nategemeana na mazingira yenyewe. Lakini serikali, jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba ubunifu haupotei. Kama uko upande wa serikali, ubunifu uendelee, ulete tija. Kama upo kwa mtu binafsi, mbunifu mwenyewe, uendelee na ulete tija. Hilo ndio jambo la msingi.